Hii ndiyo serikali kidijitali.
Tukizingatia kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa kipaumbele teknolojia ya habari na mawasiliano kama nyenzo muhimu ya kuchochea na kukuza uchumi, kuboresha huduma za jamii na serikali kwa ujumla, na kusaidia kutatua changamoto za ajira hapa nchini. Haya yote yanaendelea kujionyesha katika mambo kadha wa kadha kutokana na umuhimu wa TEHAMA. TEHAMA kazi yake ni kutatua changamoto, kurahisisha utendaji kazi, kutoa gap la muda, lakini vile vile kuondoa na kurahisisha kuweka uwazi katika maadili na uadilifu. Mabibi na mabwana, ni kwa umuhimu huo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliunda Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ili kurahisisha ukuaji na utendaji wa tasnia hii hapa nchini. Mbali na uanzishwaji wa wizara, serikali imeunda vyombo mbalimbali vya kuchochea, kuratibu, kusimamia ukuaji na kudhibiti matumizi ya TEHAMA. Vyombo hivyo ni Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na Tume ya TEHAMA ICTC. Kwa mfano, Mamlaka ya Serikali Mtandao ina jukumu la kuimarisha ufuatiliaji na kutathmini utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao kwa umma, utoaji wa viwango na miongozo mara kwa mara, na kujenga uwezo wa taasisi za umma kutumia viwango na miongozo katika hatua za kupanga, kuanzisha na kutekeleza jitihada za serikali mtandao. Nimeona washiriki kutoka serikali mtandao wako hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana na tuendelee kushirikiana na taasisi zingine zote za umma kuhakikisha kwamba tunaziunganisha vizuri.
Hii ndiyo serikali kidijitali.